Kwanza naitwa Thabiti Darus Faina, mkurugenzi wa uchaguzi, Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar. Siku ya leo kama mnavyoshuhudia kwamba tumemwandikisha mpiga kura mpya ambaye ni makamo wa kwanza wa rais. Alikuja kujiandikisha katika kituo hichi ambapo kisheria ana haki ya kuweza kujiandikisha katika kituo hichi ambacho amekosha kujiandikisha, kwa sababu kama unavyojua sifa ya ukazi ni miaka 3. Kwa hiyo katika hayo maeneo ambayo ameishi hakutimiza miaka 3, na hapa ndipo ambapo ametimiza miaka 3 na ameweza kuja kuandikishwa kama mpiga kura mpya. Kwa zoezi hili tunavyolifanya kwamba wanaokuja wote ni wapiga kura wapya, kwa maana hawakupiga kura uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa mantiki hiyo, na yeye kama ni mwananchi ni mpiga kura mpya, ameandikishwa kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2000. Mpaka sasa hivi kwa upande wetu hakuna sehemu ambapo tumekengeuka sheria katika kifungu chochote, lakini tunachojua kwamba zoezi la kwanza ni kuandikishwa. Lakini Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar baada ya kumaliza, manake mle ndani ya chumba kuna mawakala na sheha na wote wameridhia kuandikishwa kwake, lakini kuna hatua moja ya wananchi ambao Tume ya Uchaguzi itaweka daftari kwa muda wa siku 7, na wanaweza wananchi ambao wameandikishwa katika daftari hili wanaweza kuweka pingamizi. Hiyo ni sheria iko wazi, na isipotokezea manake huyo mtu tayari amekuwa valid kuwepo katika shehia hiyo na atakuwa mpiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2020. Tutamkabidhi kitambulisho chake kipya kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi kwa wananchi wote ambao wameandikishwa hapa katika eneo hili na maeneo mengine tuliyopita Unguja na Pemba katika kuja kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa 2025. Lakini wote ambao wanakuja hapa hivi sasa katika uandikishaji huu, maana yake hawakuandikishwa mwaka 2020 na hawajapiga kura mwaka 2020, na ndio maana tunakutana nao katika zoezi hili. Tumeboresha 2023, tukaboresha tena 2025 hii ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo wote ambao wamekuja ni wapiga kura wapya na watashiriki kwenye uchaguzi hawa tuliomaliza nao uandikishaji huu baada ya kumaliza display, ambapo tutabandika wote ambao wameandikishwa hapa. Kama atakuwepo mwananchi ambaye anaishi katika sheria hii na anahisi kuna mtu ambaye tumemwandikisha katika kipindi hichi hana sifa, anaweza kuweka pingamizi. Sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018 inaamuru hivyo.
Labda zoezi hilo litafanyika lini la kuweka display na kumalizika na hata hawa watu baadaye wanapata kadi zao za kupiga kura?
Asante. Kama tunavyojua zoezi zima hili tumelifanya Unguja na Pemba. Hivi sasa taarifa zote zinaingia katika chungu kikuu kwa ajili ya kuchakatwa. Kuna watu ambao pengine labda wameleta labda pengine kutaka kufanya udanganyifu, ina maana mfumo sasa inawakamata kwa sababu wote wameunganishwa pamoja. Baada ya kumaliza taratibu hizo, mfumo una generate daftari la awali kwa wale ambao wameandikishwa. Kwa hiyo daftari la awali tunatarajia kwamba kwa mujibu wa ratiba yetu kabla ya kufika mwezi wa 7 itakuwa tayari tumeshaliweka hadharani. Yaani leo kwa mpiga kura yote, si katika zoezi lote, kwamba anayekuja kuandikishwa ni mpiga kura mpya, ni sawa na mpiga kura mpya, kwa sababu uhakiki ulimaliza mwaka 2020. Kwa hiyo waliokuwa mwaka 2020 hawahitaji kuja hapa tena. Ina maana wanaokuja hapa 2020 hawakushiriki lile zoezi la kuhakiki taarifa zao. Ina maana anakuja kama mpiga kura mpya katika kituo hichi.